Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Norman na wakaribisha katika kipindi kingine cha kumtegemea Mungu, sehemu ya kwanza. Nitasoma Biblia katika kitabu cha Zaburi mstari wa sura ya 131 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema hivi: Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki. Sishughuliki na mambo makuu, wala na mambo yashindayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. E Israeli, umtarajie Bwana tangu leo na hata milele. Tunapoongea kuhusu kumtegemea Mungu, kumtegemea Mungu ni mojawapo ya mambo ambayo si rahisi maishani mwetu, hasa kama wale ambao tumempokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Tunapomtegemea Mungu, kuna matokeo ambayo yanakuwa mazito, mambo mazito maishani mwetu. Lakini iwapo tunamwamini Mungu ya kwamba atatuokoa na hali zetu zote, basi tunaweza tukaendelea kumtegemea Mungu. Mwandishi huyu wa Zaburi ambaye ninaamini ni Daudi, anaongea kuhusu moyo wake usio na kiburi na macho yake hayainuki. Lakini mstari wa pili anasema hashughuliki na mambo makuu, wala hashughuliki na mambo ambayo yanampita nguvu. Hiyo inamaanisha ya kwamba Daudi anamtegemea Mungu. Maishani mwetu tukihusika na mambo ambayo ni makuu au tukihusika na mambo ambayo yanatupita nguvu, basi hapo hatumtegemei Mungu. Lazima tujiachilie kama vile Biblia ilivyotuambia, tujiachilie mkononi mwa Mungu ili atutie nguvu, ili atuwezeshe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sishughuliki na mambo makuu wala na mambo yanipitayo nguvu. Kuna mambo mengi wapendwa, ambayo hatuwezi kushindana nayo. Kuna mambo mengi ambayo yanatupita nguvu. Kwa mfano, hatuwezi ongeza idadi ya miaka tutakayoishi. Hivyo basi, afya zetu, mambo yanayotuhusu ni mambo ambayo tunafaa kuyakabidhi mbele za Mungu. Tunapolala usiku, kuamka kwetu lazima tumtegemee Mungu. Lazima tumwamini Mungu na maisha yetu, na kwamba yeye ndiye atakayetuvusha usiku na asubuhi tuamke tukiwa hai. Mara nyingi tunasumbuka sana na mambo ambayo yanatupita nguvu, mambo ambayo hatuwezi kuyatatua maishani mwetu. Tuendapo safarini, ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kutuvusha salama tukiwa safarini, la sivyo hatuwezi peke yetu. Na hivyo basi tunahitaji kumtegemea Mungu, tunahitaji kushikilia imani. Hatufai kushughulika na mambo makuu. Kuna mambo ya kuachilia Mungu ayatatue. Hatuwezi badilisha watu katika jamii zetu, watu ambao wamechagua kuishi vibaya, tunaweza tu kuwaombea. Hayo ni mambo makuu, hayo ni mambo ambayo yanatuzidi nguvu.
Mke hawezi kumbadilisha mume wake, mume hawezi kumbadilisha mke wake. Hayo ni mambo makuu, mambo ya kumtegemeza Mungu ili atushindanie. Hatuwezi chunga watoto wetu kama kondoo. Hatuwezi. Watoto wetu wanamhitaji Mungu. Na iwapo Mkristo atakabidhi mume wake, mke wake, mtoto wake, mzazi wake, rafiki yake na yeyote yule mbele za Mungu, hatuna budi kuachilia mambo yote mkononi mwa Mungu. Mungu anaweza kushughulika na mambo makuu na mambo yatupitayo nguvu, hata kesi ambazo zinatupata, hata kukosa ajira, mambo mengi katika maisha haya hatuwezi kushughulika nayo. Kwa sababu gani? Ni mambo makuu. Lakini wengi tumejisumbua kana kwamba tunaweza ongeza idadi ya maisha yetu. Wengi tumejisumbua, tunafanya kazi kwa bidii, lakini matokeo ni duni. Kwa sababu gani? Tunashughulika na mambo makuu na mambo yatupitayo nguvu. Leo hii, Mkristo mwenzangu, tuendelee kumtegemea Mungu. Tuendelee kumkabidhi mambo mazito ambayo hatuwezi kuyatatua. Hata tukijaribu kwa pesa, tujaribu kwa nguvu, tujaribu kwa hekima, tujaribu kwa ujuzi, hatuwezi. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kutatua mambo makuu na mambo yatupitayo nguvu. Hivyo basi, leo hii barikiwa. Iwapo una mambo mazito ya kupitayo nguvu, mambo ambayo yamekuletea aibu, mambo ambayo huwezani nayo, mtegemee Mungu rafiki yangu. Yeye hatakuacha na yeye hatakupungukia. Mtegemee Mungu na yeye atakuwa pamoja nawe. Maandiko yamesema Yesu Kristo akimalizia kazi yake hapa duniani akasema, nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. Hivyo basi rafiki yangu, mtegemee Mungu. Kumtegemea Mungu si kazi rahisi, si njia rahisi, lakini yeye anaweza akakuvusha kwa mambo mazito pasipo wewe kuungua, pasipo wewe kufa moyo. Bwana akubariki sana na Bwana akutie nguvu. Tukutane siku nyingine kwa sehemu ya pili. Amina.